Binti yako asikupe maneno maneno ya uongo. Sawa mzee wangu.
Alafu kijana, unapoongea na watu wazima wewe unakuwa na adabu. Nasikia kinywa chako kijana sio kizuri, unarudi kule kule, na mimi sipendi hizo kauli unazozitamka. Unarudi kule kule.
Haya mzee wangu, tufanye basi, mimi binti yako naacha kumsumbua, alafu nianze kukusumbua wewe. Unaionaje hiyo? Nikusumbue wewe mzee?
Sana la, unaona matusi yako kijana?
Sio matusi, tunaambiana ukweli. Mimi nipo katika ukweli mzee wangu.
Kijana, hivi unajiamini nini wewe?
Ah, sijiamini mzee wangu, nimeingiwa na wasiwasi, huenda huo unatoka na binti yako wewe mzee.
Subhanallah. Unasema kweli?
Eh, huenda utaki wake kwa sababu hiyo.
Kijana, huu ujasiri unaupata wapi wewe?
Ni hivyo mzee, tena taka nikatangaze. Unasemaje tena na hiyo?
Guma ndakweleka icha chintambwe ukurya umwipira watokowe.
Eh.
Wewe usinisogelee mimi hapa.
Kidawa, usifanye hivyo,
Mbea mkubwa wewe, mnafiki mmoja wewe. Toka hapa. Na usije nyumbani kwetu.
usifanye hivyo Kidawa.
Mungu wangu, mimi nitafanyaje? Mimi nilijua wala hawatusema. Kimenikuta mimi.
Dada, vipi, kuna nini?
Kaka, mimi nimekwisha.
Umekwisha?
Nimekwisha kaka.
Umekwisha kwa nini?
Mimi nilienda kule kuona kina Kidawa, nikaona msukule.
Ehe. We msukule? Ehe.
Mama yake na Kidawa akaniambia kwamba nikisema mimi nakufa.
Ah. Kuna wewe umesema? Ah.
Niwaambie
Ah. Sasa sikiliza.
niaje?
Sikiliza sasa dadangu. Sawa? Kwanza futa machozi. Alafu mi kaka yako nipo kwa ajili ya msaada, nitakusaidia dadangu. Yule mzee tunaheshimiana. Mi nitajaribu kwenda nizungumze naye. Atakusamehe, ataisha.
Anielewe kaka, wala hawezi kuelewa.
Yataisha dadangu, wala usiwe na pressure. Haya yataisha. Rudi kwenye mudi. Sawa dada? Ondoa mawazo. Kuwa vizuri, endelea kufanya kazi zako. Mi naenda.
Mimi sifanyi tena.
Fanya kazi. Wala hata usiwe na wasiwasi, yataisha dadangu. Sawa, haya ni mambo madogo madogo tu. Na wewe siku nyingine dada, uwe na siri. Siku nyingine uwe na siri. Litakuja kututokea puani. Endelea kulima, nakuja hapo.
Sasa mimi sijui nimefanya nini? Ni umbea wangu mimi. Umbea wangu unaniponza mimi leo. Visi vilimi. Mungu wangu mimi nafanyaje mimi? Yule baba mimi jamani anavyoogopeka hichi kijiji mimi. Nimeenda kufanya nini sasa? Umbea utaniponza mimi. Umbea unaniponza.
Mabenga, mambo?
Mi fresh, sijui wewe.
Unaenda wapi?
Ah, mi nakwenda mtoni mara moja.
Bila ndoo?
Ah, sasa sisi tunafua kibaharia tu, tunagonga kwenye jiwe fresh tayari.
Ah. Basi mimi na maongezi na wewe, lakini sio sasa hivi.
Ah, sasa hamna shida.
Basi sawa, kazi njema.
Fresh, hamna noma.
Ah, poa.
Baadaye.
Ah.
Poa.
Unajua baba, nimekuja kuna jambo kidogo linanichanganya. Unajua sisi ni watoto miongoni mwa watoto, na tunapomkosea au tukikukosea tunahitaji kusamehewa. Kiukweli dada yangu amekosea, kakosea sana dada yangu, na ndio maana mimi nimekuja kumwombea radhi. Naomba umsamehe dada yangu, umsamehe dada yangu.
Kijana, ani wewe unautana mimi?
Naam. Hapana, mimi sina utani kabisa na wewe mzee Kidiama.
Kwa hiyo wewe ndio umekuja kumwombea dadako msamaha.
Ndio, ni mimi.
Sasa mimi huwa nikitoa ahadi yangu mpaka niitimize. Kwa kuwa umekuja wewe, nataka nianze na wewe.
Baba. Mimi Faza, ni kweli, lakini tunahitaji radhi.
Lakini nini wewe? Nimeshakwambia huna cha kunilipa. Kwanza naona unaletea wewe mimi hapa. Unazidi kunichanganya. Ninaomba utoke.
Nisamee, nisamee mimi, msamee na dada yangu.
Kwa hiyo husikii? Toka!
Ah, cheza vipi?
Safi ni aje?
Safi, habari ya wewe?
Safi.
Habari za nyumbani?
Safi.
Mama naenda lakini.
Safi yani.
Basi sawa. Mimi kwa shida tu ya kuuliza, maana hizi siku mbili hizi mjomba wangu mimi sijamuona, kwa hiyo nipo katika harakati ya kumtafuta. Kama utakuwa ushamuona labda unipe habari kamili.
Ukweli kijiweni haonekani.
Basi sawa, ukibahatika basi kumuona basi unijulisha.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Ah, sawa.
Kuja kumwambia dada yako msamaha. Yeye kama nani? Nimeshazungumza mzee Kidiama huwaga asumbuliwi. Na nikienda sihuaga sirudi nyuma. Sasa nataka ajue mzee Kidiama ni mtamu au ni mchungu. Akasichezewe mimi.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka basi. Amka unywe maji haya hapo tayari.
Joka kitu.
Sasa mimi nimeweka nini?
Nimekuuliza tujaweka kitu.
Sijaweka.
Kweli. Maana mnaga dogo mpataka ka fursa tu humo humo mnapita nayo.
Nuna nakunywa maji. Nuna nakunywa maji. Ah, alhamdulillah.
Mbona leo nalala sana?
Usingizi.
Usingizi na jana usiku nimewahi kulala mapema.
Ah, sasa usingizi hauna muda, haijalishi usiku umelala au aje, usingizi ni usingizi tu. Mimi nahisi usingizi kweli yani.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Yaani hata sijui nianzie wapi. Ona mimi hapa. Mimi yani. Mimi mjamzito.
Nini?
Mimi mjamzito. Naenda kuitwa mama, naenda kuitwa baba.
Yaani wewe ni mjamzito. Kwa lugha ambayo ni lugha rahisi, wewe una mimba.
Mimi na mimba.
Wewe.